Movie inaanza tukimuona mshikaji mmoja ambaye ametokea Ichemba, yani ametokea kijijini na anakuja mjini kwa ajili ya kumuona mjomba wake. Huyu mshikaji bwana anaitwa Mkinga, na huyu Mkinga anamtafuta mshikaji mmoja ambaye anaitwa Ansi. Tutamjua huyo Ansi ni nani, lakini katika kupita pita zake anahisi ameisahau nyumba, ila amejitahidi sana kumpigia mjomba wake kwenye simu ampate, lakini mjomba yenyewe hapatikani, unaona. Basi katika pita pita zake akaja kukutana na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Mpoka. Umeona Mpoka yule mjomba ambaye ni Mkinga akamuelezea, bwana, mimi kuna mshikaji mmoja namtafuta, ni mfupi hivi, ana videvu fulani hivi, kama unaweza ukamfahamu. Basi yule Mpoka kwa kupewa maelezo kama yale akasema of course huyu mshikaji mimi namjua, anakaa nyumba ya chini pale. Ya basi bila shaka mjomba akamwambia basi naomba unipeleke mpaka kwa mjomba wangu, maana kitambo sijaja na nimesahau nyumba. Basi akatoka pale Mpoka pamoja na Mkinga kwenda kwa mjomba wake. Visa vinaanza hapo. Mshikaji kabla hajaondoka akamwambia basi mjomba, kama vipi nisaidie, unipe hata buku, unipe hata kimoja cha mkwezi. Mjomba akasema nini? Unataka buku? Mimi nayo. Basi mjomba akaingia pale mfukoni na akatoa kipakti cha kondo. Mshikaji akashtuka, akamwambia vipi, mbona nipa kondo, unanizalisha mwanaume zako? Mjomba akaomba samahani pale, akamwambia basi nisamee. Basi mjomba akaenda akagonga mlango. Ile kugonga mlango, anatoka mjomba wake na kumshangaa, vipi, mbona umekuja bila taarifa? Mjomba anamwambia no, nimepiga simu yako na upatikani, usiniambie mimi nimekuja bila taarifa. Basi mjomba bila kuuliza akataka kuingia ndani, na kuingia ndani, mama yangu anakutana na demu ambaye amejiachia mjomba wake alikuwa naye ndani. Basi mjomba kumwona vile binti akashtuka kwanza, ila akakumbuka kwamba mfukoni kwake ana kondom na akaamua kutoa kondom. Basi yule binti akamaindi sana na kuondoka. Baada pale tunamwona mjomba amekaa na kuanza kumlalamikia sana, vipi mjomba, umekuja kwanza bila taarifa, kingine mimi sina chochote, mbona hivi hivi na hivi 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 na hivi. Mjomba anaendelea kutoa vitu vyake, mara anatoa mafuta mengi sana. Mjomba anaanza kushtuka na kumuuliza, mbona mafuta umebeba mengi sana? Basi upande wa pili tunamwona mshikaji mmoja ambaye anaitwa Prince pamoja na Momo. Momo walikuwa wanapiga stori zao za kawaida, mara akapita binti mmoja ambaye anaitwa Fatma. Umeona yule Prince akaamua kumfuata na kwenda kumtongoza, ila yana basi yule binti akaamua kutoa namba na akasema sawa, hamna shida, wewe chukua. Unaona usiku umetimu, basi tunamuona mjomba na mjomba wake wanataka kulala, lakini yule Mkinga kumbuka alikuja na mafuta mengi sana na kupanda nayo kitandani. Basi yule mjomba kuna mafuta mengi akashtuka na kumwambia vipi, mbona umebeba mafuta? Ambia hamna, mimi mwili wangu nataka nikilala uwe teleza teleza tu. Mkinga anajibu maneno kama haya, mjomba akamtimua akamwambia toka, peleka hapo. Wewe mjomba, sikuamini tena, umekuja kunifanyia kitu kibaya nini? Umeona? Na ukilala lala ugeukie huku na mimi geukie huku. Basi mjomba kamaindi. Haya bwana, baada pale usiku kupita tunaona kumekucha asubuhi. Sasa mjomba anataka kwenda Kariakoo na kumforce mjomba wake ya kwamba mimi nataka niende Kariakoo, fanya juu chini ili nifanyaje niende Kariakoo. Basi mjomba akamwambia mimi leo umekuja jana tu, nataka leo kwenda Kariakoo, mbona sikuelewi? Mimi nitakupeleka nikiwa sawa, kwa leo siko sawa. Lakini mjomba kang'ang'ania akataka kwenda Kariakoo bwana, akataka kwenda kuona mji mjomba na akaondoka. Lakini upande wa pili tunamwona Fatuma pamoja na Prince wale waliobadilishana namba muda ule. Yule Fatuma akaamua kumpeleka mtu wake mpaka nyumbani pale anapoishi, ila akamwambia ondoa wasiwasi kwa sababu hayupo, nipo mwenyewe, tunakasafiri kikazi na takriban wiki 2. Basi akamwambia nisubiri hapo nikakuchukulia chochote kitu. Basi yule Prince akawa anajidai, hey, ili kukaa vizuri bwana, baba mkwe si ndo anaingia, ile kuingia anatoa chuma baba. Hiki ikiwa ni kipande cha episodi ya kwanza, lakini pia kuna episodi ya pili na ya tatu, na hii ni recap ambayo naelezea episodi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukihitaji full movie basi ingia pale kwenye channel ambayo ya Ans Film, link nimekuwekea hapo chini kwenye comment au kwenye description pia, ukiingia utakutana na linki. Haya, tuendelee sasa bwana. Yule baba mkwe kwa kukaa chini na kumweleza kijana unajiamini sana, umeona, mpaka kaulizwa we nani, na akajibu bwana, mimi ni rafiki yake Fatuma. Lakini Fatuma anatokea na kumuita na baby, yani yeye ndo akajichonja kwamba akamuita yule mshikaji bibi wake, na Faza ndo akagundua kwamba kumbe huyu si rafiki yake bali ni mpenzi wake, na akamwambia mshikaji, kama unataka kweli kama unamhitaji binti yangu basi jiandae na kuja kumuoa na sio kuchezeana. Yule mshikaji akatimuka pale na akakimbia. Lakini upande wa pili huku, baada ya mjomba kwenda Kariakoo na anarudi, lakini mjomba wake akawa anamcheka ile mbaya, kwa sababu tayari amefukutishwa kila kitu. Ikatimu asubuhi, basi mjomba na visa vyake kama kawaida.
Hansi ameamua kwenda dukani kwenda kununua sukari, mjomba kaachwa mwenyewe. Lakini mjomba kumbe huku kipindi Hansi ameenda dukani, mjomba akala vitumbua 15 vyote na akafyeka. Hansi akawa analalamika sana na kumwambia ya kwamba leo umenihafirisha sana, kwa nini umekula vitumbua vyote? Mjomba akasema mimi nilifikiri surprise tumeniekea. He, kumekucha basi. Mjomba kufika mchana anapewa maagizo ya kwamba inabidi wewe sasa ukachukue mboga ili tusonge ugali, maana asubuhi umenikatili sana na njaa inaniuma mpaka sasa hivi. Mjomba akasema sawa, mbona hiyo imeisha na haina shida kabisa. Upande wa pili tunamwona bwana Momo akiwa na rafiki yake Prince. Prince anamuelezea kwamba nilienda kwa yule mtoto mkali mpaka kwao na baba yake alinikuta na akaniambia kama vipi ili nimuoe binti yake basi nifanye mchakato wa mahari mapema. Momo akakataa akamwambia haiwezekani siku moja hiyo na wewe eti upewe mke, hapana. Prince akamwambia ni kweli, kama vipi basi tuenzetu kwa mshenga. Kweli bwana Momo pamoja na Prince wakatoka na kwenda kwa mshenga ili kuyajua bwana vipi hivi na hivi. Mshenga katika pale kuongea naye, mshenga akasema basi poa, hamna shida, mimi yangu utanipatia 30,000 tu. Bwana Momo na Prince akanong'oneza akamwambia bwana 30,000 inapatikana. Bwana Prince akamwambia hapana, kama vipi tumpe 15,000. Basi mshenga bila hiana akasema basi sawa, hamna shida kabisa. Lakini upande wa pili huku tunamwona mjomba anamsubiria mjomba wake, maana tangu amemwagiza gengeni mpaka dakika hii hakuna kilicholika chochote, maana kachukua muda mrefu na moto kakoleza, lakini moto umeisha, mjomba mpaka kipindi hiko hajarudi. Basi mjomba hajakaa sana akarudi. Bwana Mkinga anamuelezea vipi, mbona umekuja bila vitu? Mkinga anamwambia kwamba da, ni kweli nimefika gengeni, lakini ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Anatupa story ya gengeni. Kutupa story ya gengeni bwana mjomba, inaonekana ile kufika gengeni anakutana na binti mzuri. Umeona binti mzuri akawa anaomba kukopa pale, mwenye genge akawa anamkazia ile mbaya. Mjomba kufika pale akamwambia vipi, mbona mnalumbana lumbana hapa? Umeona yule mwenye genge akamwambia ya kwamba huyu ashazoea kukopa. Mjomba akasema basi bila yana, mimi nitamlipia kila kitu. Yule binti akashukuru. Kumbuka amepewa 10,000 na mjomba wake bwana. Ile kumbe bwana binti akawa anakusanya kusanya mazaga yote, mara akataka kisado cha nyanya, akataka sijui kisado cha viazi, ile 10,000 kajikuta yote imekata, ndo anamhadisia mjomba wake. Ile mjomba wake kusikia vile akamkata kibao. Oya we. Baada ya pale Hansi hakuongea chochote ila remind sana na kisha kuondoka. Hansi alivyoondoka, basi yule Mkinga ambaye ni mjomba wake Hansi akalalamika sana, hivi kweli mimi nimekuja mjini kupigwa? Mbona nimekuja kunyanyaswa? Lakini kumbe yeye ndiye mtu ambaye anayefanya visa na anayemuumiza sana mjomba wake akili kwa mambo ambayo anayafanya. Basi upande wa pili, baada ya siku kuisha, tunamwona Hansi anakutana na rafiki yake ambaye anaitwa Momo, rafiki yake wa kitambo sana, na akawa anamuelezea changamoto ambazo anakutana nazo. Momo anamwambia mbona kama mgeni baraka? Anamwambia da, mgeni huyu bwana ni changamoto bwana, sio baraka. Momo akamwambia ni kweli, lakini nakumbuka kuna siku kama nishakuja kuulizia na nikakutana naye alinichangamkia sana, kwani yule ndo mjomba wako? Akamwambia ya, huyo ndo mjomba wangu. La, basi kweli ndugu yangu na changamoto. Basi katika stori zile na hizi, Hansi akaamua kuondoka na Momo akaamua kuondoka. Lakini upande wa pili tunakutana tena na wazee wawili ambaye huyu anaitwa Kidagaa na huyu ambaye anaitwa Msoveti. Kuna stori ambayo inazungumzika kutokana na mtoto ambaye Kidagaa anamlea, lakini babake inasemekana kwamba hayupo. Lakini Msoveti anamwambia ya kwamba je, ulimweleza kwamba babake yupo hai? Kidagaa anang'aka kinyama, anamwambia kwamba mimi sitaki hata fahamu, na nishamweleza ya kwamba mjukuu wangu baba yake tayari ameshafariki, kwa hiyo usije ukaniambia. Na Kidagaa pale kung'aka vile akaamua kuondoka kutokana amekasirishwa na maneno ambayo ameongea Msoveti. Hapo kati hatujui kuna siri gani, lakini endelea kufuatilia na tutajua ni siri gani ambayo anaificha pamoja Msoveti na huyu Kidagaa. Lakini upande wa pili tunamwona Prince amemfuata mshikaji wake au kaka yake ambaye anaitwa Kipande. Umeona, na Prince anamwambia ya kwamba Kipande, mimi nahitaji nioe, lakini nilikuwa nahitaji mchango wako kwanza, nikampe mshenga alafu nikaanze jichanga changa nikatoe hela mahali. Kipande anamwambia ya kwamba mbona kama umekurupuka sana mdogo wangu kuoa, alafu ukizingatia we bado ni kijana mdogo na umri wako pia vile vile mdogo. Na akamwambia yule Prince akamwambia hapana, wewe kaka usiwaze, mimi nilikuwa nahitaji tu ya hela ili nifanye mchakato huo. Kipande kwa kuwa amesema kwa kuwa umetaka wewe mwenyewe, basi mimi sina jinsi, mimi nitakucheki ili uje kuifuata hiyo pesa. Basi upande wa pili tunamwona mjomba pamoja na ndugu yake Mkinga na Ansi wamekaa wanapiga stori kwa mara ya kwanza, wanaelewana kabisa, wanapiga stori kuhusiana sasa, anamuelezea jiji la Ichemba likoje, na Mkinga akamuelezea kwamba Ichemba sasa hivi imebadilika sana, imekuwa nzuri, Ichemba ina flying over, Ichemba kuna mafundi kadha wa kadha. Basi Ansi pale akafurahi akamwambia basi kama ni hivyo ni jambo Jema kama Ichemba imebadilika sana. Na Hansi akamwambia ya kwamba basi nikipata nauli safari hii inabidi na mimi mwenyewe nikaitembelee Ichemba niione jinsi ilivyobadilika, maana ni muda mrefu tangu nitoke huko sijaenda kabisa. Si baada ya pale tunamuona Kipande amemwita ndugu yake Prince, lakini Prince ameenda na rafiki yake ambaye kipenzi sana ni Momo bwana. Kufika pale Kipande akamwambia ya kwamba nimekuitia kuhusiana na ile pesa, na hii pesa nitakugaia mdogo wangu, na imani utafanya jambo lako na likaenda. Basi Prince kupewa ile pesa na akashukuru sana. Kutoka pale kwa Kipande, Prince akamwambia bwana Momo, naomba hii hela uishike wewe, maana mimi kidogo akili yangu ina mambo mengi. Basi yule Momo akasema hiyo haina shida ndugu yangu, na nitakusimamia juu mpaka chini. Basi baada ya pale tunamwona kwamba ile hela akaenda kupewa Mshenga, na Mshenga akaambiwa bwana aende moja kwa moja mpaka kwa nani? Kwa baba mkwe. Kweli Mshenga akaenda mpaka kule na kuongea na baba mkwe, ila baba mkwe akamwambia kwa sababu mimi nahitaji nisafiri na nahitaji nikutane nao kwa haraka sana ili nizungumze nao. Mshenga akasema basi bila shaka watu anytime na muda wote wapo sawa, naweza nikawaita na ukazungumza nao. Kweli bwana Mungu sio Asumani, wale watu wamekuja akiwa Momo, Prince, Mshenga pamoja na baba mkwe mwenyewe. Muona kwa anazungumza, baba mkwe akawa anamuelezea elezea pale na kumuuliza maswali. Eh bwana hapo ndipo bwana Momo akaanza kuvuruga na kumwambia huyu bwana, ukitaka kujua kazi yake ni mtu ambaye anafanya kazi ya usafishaji wa taka, yani ile gari linalopita ile taka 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 taka. Baba mkwe akashtuka na kumwangalia bwana Momo na kumwangalia bwana Prince, ukizingatia pia Prince ameshtuka kwa sababu hakutegemea kwamba Momo atasema kitu kama kile. Na hapo ndipo mwisho wa episodi yetu ya tatu, lakini usiwaze, usijali, nitakuletea ya 4, ya 5 na ya 6. Lakini pia ukitaka full movie yapo, ipo YouTube pale kwa jina la Hans Film. Mimi naomba nikuage kwa leo, lakini tukutane siku nyingine. Bye bye.